Katika dunia hii mabadiliko ni ya kila siku, kila dakika na kila siku, kila mwaka. Mabadiliko yanapotokea katika dunia, unakuta kupunguka kwa heshima katika familia inaendelea kuongezeka, maadili yanaendelea kuisha na kuisha kwa kweli, na ongezeko la idadi la wazazi wanaoachana inaendelea kuongezeka. Unakuta magombano nyumbani inaendelea kuongezeka, na siku zinapoenda zikiisha, mwaka ukiisha na wengine, mwaka mwingine ukiisha, shetani anaendelea kuongeza nguvu zake kwa kupambana na hali ya ndoa zetu. Inaweza wezekana leo mnaendelea mkipendana, mnaishi katika amani katika ndoa yako, kesho haujui ni nini kitakachotokea. Ndio maana kulingana na hali ya dunia inapoendelea kubadilika siku kwa siku, ukiona unyumba wa mwenzako ukiharibika, usimcheke, kwa sababu haujui wapi shetani atakukamatia pia. Ukiona mtoto wa mwenzako ameharibika, usimcheke. Usimcheke yule mzazi, usimcheke yule mtoto, usimcheke yule mama, usimcheke yule baba, kwa sababu mwaka unaokuja badiliko la ulimwengu linapoendelea kuongezeka, haujui na wako shetani atamkamatia wapi, haujui na wewe watakukamatia wapi. Ukiona mwenzako amekuwa mzembe katika jambo fulani, ukiona jambo linapoendelea kuwa mbaya, inabidi wewe ukiona moto imewaka kwa jirani, msaidie kuzima hiyo moto, kwa sababu haujui moto ikitoka hapo itaenda kwa nani, itaingia kwako. Siku zinapozidi kubadilika, maisha pia inaendelea inapobadilika. Waliokuwa matajiri jana, leo ni masikini. Waliokuwa wazuri jana, leo wanawaita wabaya. Waliokuwa wabaya jana, leo wamekuwa wazuri. Na kulingana na hali ya kubadilika, mambo yote yanapozidi kuharibika, wazazi wanapoendelea kutengana, unakuta kwamba na watoto wanazidi kuharibika siku baada ya siku. Ni muhimu sana katika maisha ya ndoa, katika maisha yako baba, katika maisha yako mama, katika maisha yako dada, cha muhimu sana ni kutazama tabia yako ikoje, ni kufanya ambacho Wafaransa wanaita introspection ya maisha. Unajitazama mwenyewe, unajichunguza mwenyewe kila siku na kuchunguza nyumba yako. Unyumba ni kama gari. Unapoingia katika ndoa, unakuwa kama shofa ambaye wametosha sijui wapi kijijini, wanampeleka katika gari, na ukitembeza unatoka hapa unaelekea mpaka kwa upande wa Bunia. Shofa anayekuwa na akili anapofika mahali anasema inabidi tuongeze maji kwa sababu moteri imechamka. Tuko pamoja? Yule ambaye hajui jambo lolote kulingana na gari lake, yeye anaenda gari itakapozimika ndipo atashuka kwenye gari lake. Na wengi wanatamani kurepare na imeharibika sasa, anashindwa na reparation. Nikutaka sema katika swala la unyumba la ndoa, usiingie ndani unapofunga macho na pua na kinywa, kuwa ikenge, kuwa ikenge sana. Ukifika pale mahali ambako kuna wale walinzi, Wakati